Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtukuza Kristo tena kutupa kibali na nafasi tena kusimama mbele za kanisa kuzungumza maneno matakatifu ya Mungu, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024. Bwana asifiwe sana. Tuko na somo moja linasema uwepo wa Mungu katika safari. Uwepo wa Mungu katika safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, taomba twende tukafungue kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 mpaka 18. Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 mpaka 18.
Walakini umesema, na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Yes.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana
Itajulikanaje?
Itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, nami mimi na watu wako? Sio kwa sababu umekwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Au uwepo haupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anamwambia Musa, nimekujua jina lako, wachukue watu wangu, nena nao. Lakini bado Musa anamwambia Mungu, najua unanijua jina langu, na kweli Mungu unanipa hao watu niende nao. Lakini Musa anamwambia point ya msingi Mungu kwamba uso wako usipoenda pamoja na mimi sitaondoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna safari tunaweza tukawa tumezianzisha, tumeanza na Bwana na tukafika mahali tumemwacha na hatujui kwamba tumemwacha. Hello? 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 Ni lazima tupime uwepo wa Mungu katika safari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukiwa dereva, kama dereva wanajua, ukiwa unaendesha gari kwenye dashboard pale mbele unaona kabisa kiwango cha mafuta na umbali uliotembea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Inakusaidia kupata uhakika wa safari yako. Mkristo ni lazima apate wasaa wa kuanza kupima uwepo wa Mungu ndani yake. Kama hana muda wa kujichunguza uwepo wa Mungu katika maisha yake, anaweza akajiona yuko salama na kumbe hayuko salama. Wako watu waliachwa na Mungu, hapo hawajui kwamba Mungu amewacha. Bwana asifiwe sana. Hello? Hello? Wako watu waliachwa na Mungu, wako watu akina Sauli, wako watu akina Samsoni, wameshaachwa muda, lakini wenyewe wanaamini kwamba bado Mungu yupo. Haleluya. Kwa muamini ambaye anamjua Kristo vizuri, ni lazima akitembea apime uzito wa wokovu wake umefikia wapi. Ni lazima apime, je, Mungu bado anasema? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hii safari haikuwa ndogo ya wana wa Israeli. Tumesoma maandiko yenyewe inatupa picha ya namna gani sisi tunapaswa kuenenda na Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa tunarudi kwetu, namna ambavyo tulianza safari ya wokovu na sasa tulipo. Je, uwepo tulioanza nao bado upo au uwepo tulioanza nao haupo? Na kama haupo nifanye nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mmoja akasema, adui hana shida na unachowaza kufanya, ila ana shida na unachokusudia kufanya. Hello? Yaani kuwaza kwamba nitautafuta uwepo wa Mungu ni jambo la kwanza, ila kukusudia kuanza kutafuta uwepo wa Mungu ni jambo la pili.
Sasa adui hadili sana na mawazo, anadili na kusudio. Ule wakati wa kuanza kufanya ndio adui anaoangalia. Haleluya. Haleluya. Naomba tuende katika pointi za msingi, vitu vya kuzingatia katika safari na kutafuta uwepo wa Mungu, au vitu vya kuzingatia katika safari ukiwa na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uhitaji kuonyeshwa njia na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhitaji kuonyeshwa njia na nani? Na Bwana. Kwa nini tunahitaji Bwana ndio atuonyeshe njia? Tunaweza tukatembea tukaona njia tulionayo ni sahihi, na kumbe hiyo njia sio nini? Sio sahihi. Musa mwenyewe anamwambia nionyeshe. Bwana asifiwe sana. Hello? Hello? Nisomee kitabu cha Zaburi. Zaburi 25 mstari wa 3 mpaka wa 5. Zaburi. Hitaji kuonyeshwa njia na Bwana. Zaburi 25. Yes. Zaburi 25. Zaburi sura 25 mstari wa 3 mpaka wa 5 nitakusomea. Biblia inasema ya 25 3 mpaka 5. Biblia inasema, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao uhaini bila sababu. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako. Naam, nifundishe, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungojea wewe mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji Mungu atuonyeshe njia zake katika maisha yetu ya wokovu. Haleluya. Tunaweza tukajitengenezea njia zetu na tukajiona bado tuna njia za Mungu. Lakini Mungu kuna njia ambazo ameshaziweka, ziko recorded, anasubiri sisi twende katika hizo njia. Maandiko ukisoma zaidi katika Zaburi anasema nitakushauri na kukuongoza njia utakayoendea, jicho langu likikufanya nini? Likikutazama. Kwa nini? Tunatamani Mungu atuonyeshe njia, hata wakati mwingine na namna ya kuenenda. Mwalimu wa wanafunzi na maandiko alizungumza kitu kizuri wakati fulani. Tunawaona watu ambao wanaonekana ni watu wa hovyo, hawana maana katika maisha yetu, lakini yamkini kupitia hao Mungu anataka atutumie sisi kuwavuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu yeyote ambaye Mungu anamsogeza katika maisha yako, ni lazima ujiulize, yamkini mtu ameletwa na Mungu awe njia ya mimi kukaa katika level fulani ya maisha, ya mimi kukaa katika level fulani za roho. Tunapohitaji njia za Mungu, Mungu anasema moja kwa moja na maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna vitu tulianzisha kwa mihemko ya akili zetu za kibinadamu, hapo vikafika mahali vikakwama. Halo. Halo. Naweza ukaanzisha biashara, akili yako tu ikakwambia ngoja nianzishe biashara, lakini wazo la Mungu yamkini wewe sio mfanya biashara, lakini mara unasikia kinachotoa ni biashara, unasema naenda kufanya biashara. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu kuna jambo analikusudia. Ana njia yake aliyoiandaa kwa ajili ya maisha yako. Hiyo njia usipoijua utajikuta unapiga mark time. Unarusha miguu unasema ninaenda kweli, na kumbe hausogei, uko pale pale. Halo. Hata kwenye maisha ya wokovu unaweza ukang'ang'ania karama ambayo sio ya kwako na ukasema mimi nitabaki hapa. Halo. Ya, unaweza ukasema mimi ni mwimbaji tu, mimi ni fulani tu, lakini Mungu kuna kitu kikubwa amekiandaa kwa ajili yako. Je, hicho kitu wewe unakitafutaje kama hautapima uwepo wa Mungu ndani yako? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka wakati naanza kuokoka, baba yangu Agustino nilimwambia, nikamwambia mzee, swala la mimi kuhubiri, swala la mimi kufanya mambo mengine haliwezekani. Mimi nitafanya kitu kimoja tu, nitaimba tu. Ndivyo nilimwambia. Akaniambia sawa, lakini kuna mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa nakaa naanza kujiuliza maswali, kama ningekaa na ile ile mawazo yangu kwamba mimi nitabaki hapa, kumbe njia za Mungu hazichunguziki. Bwana asifiwe sana. Nakupa mfano halisi wa kwangu. Na kuna vitu vingine vingi ambavyo tuliwahi kuwaza. Mimi niliwaza kwamba nitakuja kuwa mfanyabiashara mmoja mkubwa sana. Kwenye akili yangu nikasema nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Kwa nini? Naona hiyo ndio itakuwa njia yangu ya mimi kutoka kimaisha. Bwana asifiwe. Shida ni kwamba tunajisumbua hata wakati fulani kutafuta maisha kwa akili zetu, sio kwa kumtafuta Mungu anasema nini katika maisha yetu.
Waliozungumza na Mungu kwa habari ya vitu wanavyovifanya, hivyo vitu vimezaa matunda, hivyo vitu vimekuwa na matokeo. Lakini ambao walienda kwa akili zao wenyewe, vitu vyao havikuwa na matokeo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka habari za mtu mmoja katika Biblia anaitwa Sauli. Sauli walikuwa wameenda tu kufanya ibada ya kumtolea Mungu sadaka, lakini akafika mahali Samueli akachelewa. Hello? Samueli alipochelewa, Sauli akasema amechelewa na tufanye. Bwana asifiwe sana. Alipofanya anamaliza, Samueli ndo anafanya nini? Anatokea. Maandiko yanasema Samueli alijitahidi sana kumwombea Sauli mbele za nani? Majibu ya Mungu yalikuwa nini? Halo? Majibu ya Mungu yalikuwa ni nini? Nimeshamkataa. Bwana asifiwe sana. Wakati fulani tunafanya vitu tukijiona hii ndio usahihi, tunaukomboa wakati. Bwana asifiwe sana. Ndio maana chuja hata katika ibada wakati fulani tunakuja tunataka tuingie tutoke, kwa sababu tuna haraka zetu binafsi. Bwana asifiwe sana. Halo? Kwa nini tunaangalia njia zetu? Nikichelewa sokoni vitu vitapanda bei, nikichelewa sokoni vitu vizuri vitaisha, nisipowahi nyumbani sitaivisha haraka. Halo? Ni akili zetu za kawaida za kibinadamu. Lakini je, Mungu ana focus nini katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halo? Chunguza, je, hii njia ninayoiendea ni njia halisi ya Bwana? Hiki ninachokifanya ni kweli bado Bwana yuko na mimi katika ninachokifanya? Kama hayupo, nifanye nini? Unarejea haraka, namwambia Mungu ninahitaji msaada wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tunaambiwa nijulishe njia zako Mungu. Ninapoanza maombi naomba Mungu nijulishe. Ninapoenda katika ibada usemezane na mimi. Kama ninakuja ibadani nimeshajipanga kwamba mimi nikifika leo nataka nisikie habari za baraka za fedha. Alafu nakuja nakutana na kemeo la dhambi, mioyo inaanza kushuka. Ibada ya leo hata haikunibariki. Kwa nini? Alikuja ibadani, hata katika ibada ana njia yake. Halo? Halo? Hata katika ibada ana njia yake ameshaiandaa ya kuzungumza na Mungu. Leo nataka Mungu azungumze na mimi kwa habari ya jambo fulani. Mungu akiangalia hustahili, bado kuna jambo unastahili uanze kulisikia ndio azungumze habari za baraka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tuhitaji maongozi ya Mungu. Tuhitaji kuongozwa na Mungu. Kama hatutaongozwa na Mungu tutahangaika na maisha. Kama hatutaongozwa na Mungu tutaona wokovu hauna faida. Daudi akafika mahali akaanza kumwambia Mungu, ananiuliza yuko wapi Mungu wako? Lakini kwa nini anauliza ile swali? Alijihakikisha kwamba yuko vizuri na huyo Mungu. Haleluya. Kama hauko vizuri naye utamwambia nini? Halo? Halo?
Hello.
Pointi ya pili. Kumbuka nyakati zote wewe ni mtu wa Bwana, nyakati zote, hata kama zitakuwa ngumu kiasi gani, hata kama zitakuwa nzuri kiasi gani, bado kumbuka wewe ni mtu wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati zote unapokaa, unapotembea, unapofanya nini, pima kwamba mimi ni mtu wa nani? Wa Bwana. Halo? Hapo hautauchukulia poa uwepo wa Mungu, wala hauwezi kupoteza uwepo wa Mungu. Kwa nini? Unajua, nikisema uongo, mimi ni mtu wa nani? Wa Mungu. Na Mungu hapendi uongo. Nikifanya hivi, Mungu hapendi, na mimi ni mtu wake. Ngoja niache. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hatuna wokovu wa kanisani tu. Halo? Hatuna wokovu wa kanisani. Maana yake tukija kanisani wote tunaonana ni watakatifu, ni watu wazuri. Lakini tunapotoka ndani ya kanisa, tunapoenda nje, bado kuna namna tuna muonekano wa uwana wa Mungu. Halo? Ndio maana hebu tusome andiko katika Isaya 19:12. Soma andiko hilo. Isaya 19:12. Okay, Biblia inasema 19:12, Biblia inasema wako wapi basi watu wako wenye hekima? Naam. Na wako wapi basi watu wako wenye hekima? Na wakuambie sasa, na wajue mambo uliyokusudia, aliyoyakusudia Bwana wa majeshi juu ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hekima ya Mungu ndani yetu inatupa kujua kwamba sisi ni wana wa nani? Halo? Hekima ya Roho wa Mungu iliyoko ndani yetu inatupa kutambua sisi ni wana wa nani? Andiko linauliza wako wapi watu wenye hekima? Halo? Kwa nini? Watu ambao kila wanachokifanya, kila wanachoongea, wanaanza kumtafuta Mungu kabla ya kufanya. Wanaanza kumwaza Mungu kabla ya kuongea. Wanaanza kumwaza Mungu katika kila hatua ya maisha yao. Haleluya. Haleluya. Nikishajua ni mtu wa Mungu, sitakuwa na Bwana Yesu asifiwe nikikutana na Mpentekoste peke yake. Halo? Halo? Ya yoyote ambaye nitakutana naye atakaye nisalimia salamu ya Bwana asifiwe, nitaitika. Maana mimi ninajua mimi ni mtu wa nani? Halo? Sitatenda mema kwa ninaowajua tu. Hii ni shida. Nitatenda mema hata kwa ambao siwajui. Halo? Halo? Leo kuna watu wanaumwa, unasikia mtu anaumwa anasema sitaenda. Kwa nini? Sisali naye kanisa moja. Sio, unanielewa? Kwa nini? Wewe umeshajiona ni mtu wa namna fulani, sio mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu hana ubaguzi. Kama ambavyo Mungu hana ubaguzi, mtu wa Mungu hana ubaguzi. Hiyo hekima ya Mungu inakupa kwenda mahali popote kusaidia watu ambao wanamhitaji Mungu. Haleluya. Hiyo hekima ya Mungu inakupa majibu ya matatizo ya watu wengine. Halo? Halo? Ndio maana ukisoma zaidi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nafikiri ilikuwa ni Petro, anapata habari za kwenda kwa watu ambao yeye anawaona hawastahili kupata habari za Mungu. Alafu Mungu anamwambia nenda, kuna watu watakuja watakwambia habari. Alafu akisha kuambia uende ukazungumze nao. Maneno ya Petro baada ya kufika pale alisema, ni kweli nimejua Mungu hana nini? Hana upendeleo. Kwa nini? Alijua sisi ni watu wa namna fulani, Mungu atatutumia sisi tu. Imeisha. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu aliwaza nitamtoa huyu aende akazungumze na hawa habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijijua ni mtu wa Mungu, kunakuwa kuna kitu cha tofauti ndani yako katika kila hatua yako. Hatuwezi kukukuta unatukana. Hatuwezi kukukuta mtaani wanakujua kwa maneno mabaya. Hatuwezi kukukuta ni mtu ambaye hauna muda na Mungu. Kwa nini? Unajijua mimi ni mtu wa Mungu. Kuna muda natakiwa nikazungumze na nani? Na Mungu. Hata haulazimishwi. Hata haubembelezwi. Kwa nini? Unajua kwenda kuzungumza na Mungu sio swala la mimi kutumwa. Sio swala la mimi kubembelezwa. Kwa nini? Uwepo wa Mungu ndani yangu ni wa maana sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana simu zetu zikiisha chaji huwa tunafanya nini? Akili tu ya kawaida ambayo hata haihitaji nguvu kubwa kuwaza. Simu ikiisha chaji tunafanya nini? Maana kuchomeka chaji nini?
Kuboost ama kuiongeza life.
Kuiongeza nguvu iendelee kufanya nini? Mtakatifu anachaji wapi yeye?
Kwenye maombi.
Halo? Wewe kama mwana wa Mungu, maarifa ya Mungu, nguvu ya maombi, kuomba sana, unatoa wapi? Bwana sio sana. Unatoa wapi hivyo vitu?
Kusoma neno la Mungu.
Haleluya. Kwa kusoma neno la Mungu. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima ujue, okay, betri ikiisha ninachaji. Mimi ninapoona nguvu imepungua nafanyaje? Halo? Halo? Ninatafuta watu ambao na wao wana nguvu ya neno la nani? Tushiriki pamoja. Mimi nikikaa peke yangu nikasoma Biblia nadhani nitajikosoa. Yaani wewe kabisa ukae peke yako unasema nasoma neno la Mungu. Alafu kuna mahali unaona pana shida kwako. Utajikosoa wewe peke yako? Ni ngumu. Kwa sababu utalilazimisha neno lifanane na wewe. Halo? Lakini unapokuja kwenye umoja, ukawa umeshajaa neno vizuri, hata ukiniambia naweza nikakaa nikasoma neno. Bwana asifiwe sana. Yuko mtu anakaa anasoma neno linamtengeneza. Kwa nini? Ameshaanza kulijua neno kwa mapana. Haleluya. Lakini yuko mtu anajitenga. Biblia inasema ajitenga peke yake anatafuta nini? Matakwa yake mwenyewe. Mtu wa Mungu hawezi kujitenga. Haleluya. Biblia inataka tuwe joined, tuwe pamoja, tutafute uso wa nani? Ndio maana hata maandiko hayasemi alipo mmoja, yanasema alipo nini? Au Kwa ajili ya jina langu. Sio wawepo tu, wanaweza wakawepo wakapiga stori mbaya. Halo, wanaweza wakawepo wakajadili tu mpira. Utawaambia nini? Wapo wanajadili biashara, wapo, wako wawili au watatu. Lakini mtu wa Mungu anaanza kujiuliza maswali. Mimi ni mtu wa Mungu, mahali popote ninapopita uwepo wa Mungu uonekane hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati fulani tukajifunza hapa kanisani, tukaona Yesu Kristo anafika katika kisiwa kimoja, kisiwa cha Wagerasi kile. Haleluya. Kabla hajafika, pepo anapiga nini? Kelele. Kwa nini wanapiga kelele? Tena wanauliza maswali, tuna nini na wewe? Halo. Ule uwepo wa Mungu, ile mamlaka aliyokuwa nayo, hata ulimwengu wa giza, kwa sababu ni mtu wa Mungu, naogopa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana tunapima uwepo wa Mungu ndani yetu. Hatuwezi kuwa na walokole ambao wanasema wao ni walokole, wao ni Wapentekoste, wao wana nguvu za Mungu, halafu wenyewe wanaogopa hata wachawi mtaani. Nawaambia ukweli, wako watu wa namna hiyo. Wako anahama chumba, shida ni nini? Yaani kuna paka kalia kweli hapo nje. Issue ya paka kulia kama una uwepo wa Mungu haikutishi. Haleluya. Kama anajua mimi ni mtu wa Mungu, Mungu ambaye anaweza akampitisha mtu katikati ya simba wenye njaa na wasimmeze, mimi natoboa mwanangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama watu wametupwa kwenye tanuri la moto na hawajaungua, katikati ya hilo tanuri akaonekana mtu wa nne, na mimi nitapita na wataona utukufu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila nikijua kwamba mimi ni mtu wa nani na nikitunza uwepo wa nani, sio kila mlokole ana hiyo nguvu. Maana yake wengine watasema kwa mdomo, si kwa vitendo. Haleluya. Na Biblia inaniambia imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima tupime, ni lazima tuchambue. Mimi ni mtu wa Mungu, ninaendelea na safari ya kutaka kwenda mbinguni. Uwepo wa Mungu ndani yangu upo kwa kiwango. Unataka kufanya maamuzi, unataka kufanya jambo na hakuna uwepo wa Mungu, usichukue hayo maamuzi, lazima atakugharimu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anajiuliza maswali, nitajuaje kama uwepo wa Mungu ndio haupo? Si ndio eh? Si ndio eh? Maamuzi yoyote mtu anayotaka kuyachukua, kama uwepo wa Mungu haupo, ni bora anyamaze. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake kitendo cha kusema katika ulimwengu wa roho umetangaza vita. Halo? Kuna mtu ananielewa? Unasema nitafanya mkutano. Ulimwengu wa roho katika eneo ulilopo wenyewe unajua kuna vita inakuja. Halafu muda huo wewe haujajiandaa kwa hiyo vita. Kuna mtu ananipata? Ndio maana unaweza ukakusudia kwamba nitaomba, lakini ulizungumza kwa akili zako tu, au kuna jambo tu lilikusukuma kusema. Ila angekuwa ni Roho Mtakatifu, trust me, inyeshe mvua liwake jua, yaani itokee nini, utaomba. Haleluya. Ukisema nitaenda ibadani, kuwe na mvua, kuwe na jua, utaenda. Kwa sababu ni kusudio kutoka wapi? Ila ukasema, kuna mtu anakutana kwambia kukiwa hakuna mvua, nitaenda. Ushakutana na mtu hivyo? Yeah, kukiwa hakuna kukiamka vizuri, wanatumia Kiswahili hicho, asante. Kukiwa kumeamka vizuri, nitaenda. Lakini mwingine anasema hivi, kuamke vizuri, kuamke vibaya, ila Mungu akiniamsha tunapumua, nitaenda.
Kusiamka. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati fulani tunajitengenezea sisi mazingira ya kushindwa wenyewe. Kwa nini? Hatuchuji kwanza uwepo wa Mungu ndani yetu katika kuzungumza mambo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wa Mungu ukiwepo, jambo lolote linalozungumzwa linatokea. Haleluya. Ukisoma Biblia vizuri utaona maajabu ya Mungu. Kwa nini? Alipomwambia Abrahamu toka, nitakubariki na nini na nini, ni Mungu mwenyewe alikuwa anazungumza na nani? Na Abraham. Na hakuna sehemu Abraham amejuta kwa nini Mungu amenitoa kule. Umesoma ukaona hiyo sehemu? Kwa nini? Mungu alikuwa pamoja na nani? Na yeye. Ndio hata hapa maandiko anamwambia Musa, anamwambia kabisa Mungu, uwepo wako usipoenda na mimi sitaondoka hapa. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba kama uendi na mimi ni bora uniache.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara ngapi tumemwambia Mungu kwenye vitu ambavyo tunakusudia kufanya kwamba kama hatupo pamoja hiki niache? Mara ngapi? Sisi tuna kitu kinaitwa tumawazo kwamba hiki kitafanyika. Ila kudai uwepo wa Mungu katika mambo yetu haipo. Hello? Na ndio maana wakati fulani mambo fulani hayajafanikiwa kwa sababu hatukuanza kuhitaji uwepo wa nani? Wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma hiyo Samueli wa kwanza 16:1, mwingine afungue Samueli hiyo hiyo 16:7. Katika point ambayo nilikuwa naelezea. 16:1 Samueli wa kwanza. Vijana tuchemke kidogo. Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza. Utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Nisome mstari wa 7.
16:7.
Yes.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Asante. Unaweza ukaona hapa kuna fursa fulani ya kibiashara kwa akili zako, lakini Mungu anajua hapa hamna mzunguko wa hela. Halo? Halo? Ni kweli kwa macho yangu naona hapa kuna fursa, ila Mungu kuna kitu anakiona tofauti na nani? Na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli anamtazama kijana. Ukisoma maandiko utagundua ujamaa, maandiko anasema alikuwa ni mzuri wa uso, kuanzia mabegani kwenda wapi? Kwenda juu. Bwana asifiwe sana. Mrefu vizuri. Anasema huyu anafaa. Bado anaendelea kumlilia Mungu kwamba huyu mtu anafaa. Halo? Halo? Lakini kwa kuwa bwana mkubwa Sauli alishakosa uwepo wa Mungu, Mungu anafika mahali anamkataa katika jambo ambalo amelifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukafanya ukaona nimefanya na hivi nilivyofanya ni the best. Hivi nilivyofanya nitasifiwa. Halafu kumbe ulichofanya ukiangalia watu wanasema hamna kitu. Unaweza ukafanya ukasema nimefanya kweli, hapa hata Mungu mwenyewe amekubali. Mungu akiangalia anasema bado, sababu akili zako ndio zimejipa thawabu katika hicho kitu ambacho umefanya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nisomee na kitabu cha Waamuzi 16:20 na 21. Shosh, katika point hiyo ndani yake kwamba mimi mara zote ninapokutana na jambo gumu, ninapokutana na issue ngumu, nikiamka tu nikijivuta, nikitoka nje, naenda kufanya nini? Kupigana na mashine. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Awamu hii ni kama alilenga shabaha vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Twende vizuri. Ndio maana nikakwambia ukiona uwepo wa Mungu haupo, sio ukachukua nini? Maamuzi. Itakukosti, itakugharimu. Samsoni anafika mahali kama ambavyo mimi na wewe yamkini tumefika level hizo za kumzoelea nani? Mungu. Kwamba Mungu hana shida. Tukifanya fanya tu kidogo ataridhika. Ila nataka nikwambie kufanya kwako kunaleta matokeo halisi. Yaani hivyo ulivyo maisha yako ni matokeo ya wewe kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani maisha yako mimi siyajui sana kiroho na kawaida, kiuchumi na nini, ila hivyo ulivyo ni matokeo ya wewe kukaa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna muujiza mwingine zaidi ya huo. Kwa nini? Samsoni anafika mahali anaanza kujitazama kwamba okay, mimi ninazo nguvu za kawaida za kupambana na mtu yoyote na saa yoyote, bila kusahau kwamba alishazungumza siri zake kwa nani? Kwa adui Delila. Nywele hazipo, na muda huu anafika anataka apambane. Ukisoma walimfanya kituko, si ndio eh?
Kwa nini? Mungu alishamwacha, alafu yeye bado anajiona anazunguka. Bwana asifiwe sana. Inawezekana tukawa tunaendelea na safari ya wokovu, lakini ni kama tunajikaza tu, kwa sababu tulishazoeleka kwamba sisi ni walokole, kwamba sisi ni Wakristo, kwamba sisi ni Wapentekoste, lakini uhalisia ndani yetu zile nguvu za Mungu hazipo. Halo? Halo? Lakini kwa kuwa tayari tuna jina kule mtaani, hata usipokuja kanisani na kukuuliza Bwana Brick Mercy, vipi mbona leo hukuonekana? Unasema ngoja tu niendelee kufanya nini? Kwenda. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa nini? Tunafanya maamuzi wakati mwingine ambayo yanagharimu maisha yetu ya rohoni bila sisi kujua kwamba inatugharimu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Naomba sana mbele za Mungu, mbele za Mungu kabisa, mimi na wewe tupime uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Namna tulivyoanza tunatakiwa tuendelee mbele, sio tubaki vile vile tulivyo. Nilizungumza mahali fulani nikasema, ilikuwa kwenye Pasaka. Kama Pasaka ya mwaka jana nilikuwa niko katika hali fulani, na mwaka huu najipima niko pale pale, ina maana hakuna kilicho ongezeka. Mungu atusaidie sana. Maisha yangu ya wokovu ni kitu cha kufanyia tathmini siku baada ya siku, kwamba okay, jana nilikuwa vile, leo niko hivi. Katika maeneo yote, katika kusoma neno, katika kuomba, katika kufunga, ni lazima upime. Bwana asifiwe sana. Nimejitahidi kweli mwaka huu nimefunga 28. Nitajitahidi mwakani wakitangaza hata 40 nitafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ninatafuta kitu ambacho kitazalisha vitu vizuri katika maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Naomba nimalizie pointi ya mwisho. Uone utukufu wa Mungu kila dakika katika maisha yako. Uone utukufu wa Mungu kila dakika katika maisha yako. Kila dakika katika maisha yako. Kila dakika ambayo Mungu anakupa pumzi, jitahidi kuona utukufu wa nani? Wa Mungu. Zaburi 27:4. Kila dakika jitahidi kuona utukufu wa Mungu. Kila dakika inayoenda jitahidi kuona utukufu wa nani? Wa Mungu. Zaburi 27:4.
Nasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta.
Nikae nyumbani mwa nani? Siku zote za maisha. Yeah. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua kama hii imekaaje, lakini labda fundisho pengine watu tumelipokea vibaya. Tunafika mahali tunaweza kuamini kwamba hata siku za ibada tunaweza tukakaa nyumbani na Mungu akatuhudumia. Sijajua kama hii ikoje, lakini kiuhalisia kukaa nyumbani mwa Bwana ni kwa muhimu sana na kutunza uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaa nyumbani mwa nani ni muhimu sana na kutunza uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno moja tulihitaji kwa Bwana kwamba sisi tutakaa nyumbani mwake na kutunza uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila dakika inayosogea ni lazima upime. Mungu bado ni mkubwa. Mungu bado anafanya. Mungu bado ametenda. Tazama vitu Mungu alivyofanya, mtukuze Mungu. Haleluya. Wakati wewe unatembea unajiona ni mzuri, unajiona unafaa, kuna mwenzako amevunjika mguu, hafai. Kuna mwenzako amelala anapumulia mipira. Una uhakika wa kula jioni? Kuna mtu hana huo uhakika. Wewe kwa nini usimwambie Mungu asante? Haleluya. Haleluya. Uwepo wa Mungu ni wa thamani sana kwenye maisha ya mtu. Huo uwepo unapokuwepo, nadhiri zetu ndani zinatuambia kwamba sisi ni the best. Na ukiwa haupo, dhamiri pia inakuambia wazi kwamba mimi nimekosea. Halo? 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 Mimi nimefika mwisho. Tusimame, twende tumwabudu Mungu na tumwambie Mungu katika maisha yetu kwamba tunahitaji uwepo wa Mungu. Yamkini kuna vitu tulianza bila uwepo wa Mungu na vikawa miba kwetu. Halo? Yamkini kuna vitu tulianza kwa akili zetu na baada ya kwa baraka vimekuwa nini? Matatizo. Tumwambie Mungu tunaomba uwepo wako.
Tumwambie Mungu tunaomba tena nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, twende tumwambie Mungu uwepo wako ni wa maana sana kwetu. Maana bila wewe sisi hatuwezi neno lolote. Hallelujah. Yes. Yes. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe nasi. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe nasi. Katika kila hatua ambayo tulichukua, ambayo tunataka kuchukua na ambayo tutachukua, tunahitaji Bwana uwepo wako uwe pamoja na sisi. Baba, katika jina la Yesu Kristo muumba wa mbingu na nchi, tunaliinua na kulitukuza jina lako, maana ni jina kuu, ni jina lenye uweza. Tunanyenyekea mbele za madhabahu yako Jehova, tunashuka mbele za uwepo wako Mungu muweza, tunashuka katika mamlaka yako Mungu. Baba Yesu, uwepo wako katika kila hatua ya maisha yetu. Kuna hatua Bwana tumechukua na zimetugharimu, kuna hatua Bwana tumechukua na zimekuwa miba, kuna mawazo yalikuja na tukaona ni sahihi, na hayo Bwana tumefika mahali tunajuta. Bwana, tunahitaji uwepo wako Yesu, tunahitaji uwepo wako Yesu, tunahitaji uwepo wako, ukaandamane pamoja na sisi. Musa anasema kama usipoenda na sisi, Bwana usituondoe mahali hapa. Na sisi asubuhi ya leo kuna mambo tumekwisha kuanza, yamkini leo tunaomba nguvu yako, lakini leo tunaomba uwepo wako katikati ya nyumba tunazoishi. Yamkini tuliishi bila kuita uwepo wako katikati ya viwanja tulivyonunua, yamkini tulianza ujenzi bila kuita uwepo wako katikati ya biashara tunazozifanya, yamkini tulianza bila kuita uwepo wako katikati uwepo wako siku ya leo Yesu, tunahitaji uwepo wako siku ya leo Shama, tunahitaji uwepo wako, uwepo usio wa kawaida, uwepo wenye nguvu, uwepo ambao unaweza kusambaratisha. Uwepo wako uende ukasambaratishe, uende ukavunje, uende ukaharibu, uende ukatengeneze. Wakati fulani Bwana tuliopeleka watoto mashuleni, hata kukuta uwepo wako, uende pamoja na wao, wakafika wakavamiwa na maroho, haya maroho yakatesa maisha yao, haya maroho yakaharibu elimu yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati fulani Bwana watu waliingia kwenye ndoa kwa akili zao, usinyamaze wala Jehova usinyamaze. Tunakuhitaji katika huduma hii Bwana, tumeuita uwepo wako, tunazita nguvu zako, tunaita matendo yako. Wewe ni Bwana mwenye uwezo, wewe ni Bwana mwenye utukufu. Tulianza tuliita uwara basantara mama ibori basandara baba sika kile basandara baba sika tembea basantara baba sika. Bwana tembea, Bwana tembea. Hebu karama ndani ya kanisa lako, kila majenti waliotumwa kuja kuharibu safari ya mbinguni, ama majenti tunawapiga, wako majenti wa kanisa, wako majenti wa watakatifu, hao unaenda kupita nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ukuta uliojengwa, huo ukuta unabomoka. Kila madhabahu iliyojengwa, hiyo madhabahu inabomoka. Maneno ya umaskini, maneno ya utasa, Ambalo linaweza kutakasa, ambalo linaweza kufungua, ambalo linaweza kuinua kwa upya. Bwana, tunaita nguvu yako, tunaita uwepo wako, tunaita uwepo wako mahali hapa. Katikati ya madhabahu tunaita uwepo wako. Hii madhabahu imebeba moto wako Bwana. Katikati ya madhabahu Bwana kuna moto wako, maana wewe uko mahali hapa, maana wewe Bwana, hapa ndipo tulipokujengea madhabahu na tunatoa sadaka zetu hapa. Uko hapa saa hii Jehova, uko hapa saa hii Bwana. Wengine wanaenda katika madhabahu za giza na wanapata majibu ya maisha yao. Leo ni hapa kuna majibu ya watoto wako. Leo ni hapa kuna majibu ya kanisa. Leo ni hapa kuna majibu ya afya. Leo ni hapa kuna majibu ya Basanta baba. Bwana, majibu yako hapa, majibu ya uchumi yako hapa, majibu ya uchumi yako hapa, majibu ya watoto yako hapa, majibu ya ndoa yako hapa. Bwana uko hapa. Wamepeleka kafara za damu, leo kuna kafara ya damu ya mwana kondoo. Wamepeleka maneno, leo tuna neno la Mungu lililovuviwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yoyote aliyotamkwa juu ya maisha ya kanisa hili, haya maneno tunayapindua. Yoyote aliyonenwa leo tunayapindua. Tunatangaza Bwana, hapa ndipo ambapo tunaita jina lako, hapa ndipo ambapo utasimama. Yako maneno yalitamkwa nyuma. Mwokozi, moyo umejaa kunyamaza hauwezi. Siku ya kuosha dhambi zangu, siku ya kuosha dhambi zangu, kusema moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako sikukuu na njia mimi tena Yesu ndiye njia yangu. Siku ya kuosha dhambi zangu, siku ya kuosha dhambi zangu. Tumekwisha kupatana, tumekwisha kupatana
Tumekwisha kupatana,
Hebu tunyamaze mbele za Bwana. Nyamaze mbele za Hizi heshima Yesu ni zako. Tembea Bwana mahali hapa. Tembea Yesu mahali hapa. Usinyamaze kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu. Yesu, asante kwa kuwa unaenda kufanya na zaidi ya kufanya. Asante Jehova Nisi.
Asante Mungu. Asante Bwana kwa sababu upo katikati yetu. Asante kwa uwepo wako Bwana.
Wewe unayejua kusema na mioyo yetu, wewe ujuaye kusema nasi, tunakushukuru. Asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Baba. Sifa, utukufu tunakurudishia katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.